Pasilalike tena, patalalika vizuri tu. Na kwa taarifa yako mzee, usinitishe, upo kwangu sawa?
Wewe kwako au kwa mwanangu? Tena urekebishe hapo, sijui unaongea kwa kutumia komwe. Hapa ni kwa mwanangu.
Sasa kama ni kwa mwanao hapa anaishi na nani? Eh? Anaishi peke yake na kuuliza mzee?
Anaishi peke yake, anaishi na komwe. Komwe mwenyewe ndo wewe sasa. Kivuruge, mchoyo, mbinafsi, roho mbaya, kilomolomo, mwongeaji.
Umemaliza mzee? Yaani kwa maneno yote uliyosema na majina yote ulionipa, malizia mke wa mtoto wako aka mkweo.
Wewe mwanangu asingelogwa, asingekurupuka hivi. Sijui alikutolea wapi wewe.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa, sijui alitoa wapi mzazi kama wewe. He, una gubu, huna heshima, matukio yako ya hovyo, yaani mtu wa matukio tukio tu. Sijui alikutoa wapi.
Nini? Alinitoa wapi au mimi ndo nilimtoa wapi? Hivi hujui kama mimi ndo mzazi? He, yeye hakunitafuta, mimi ndo niliyemleta duniani. Si unanielewa wewe? He, so ukaa tu unavimbisha komwe, unalopoka lopoka tu mbele ya baba mkwe, vitu ambavyo havieleweki.
Sawa, tuachane na yote baba mkwe. Kwa nini umeenda kwenye mgahawa wa watu ukala alafu hukulipa ukakimbia ulivyo mtu mzima wewe?
Kwanza shida inaanzia kwenu. Kwa nini mimi mnipi chakula cha maana? Chakula. Yaani mimi mnanilisha kamkate kamoja kazima. Yaani kamkate, alafu unategemea nini sasa? Chanzo kinaanzia kwenu. Nyinyi ndio wenye makosa.
Ha? Yaani mzee, mkate mmoja unaita kamkate kamoja? He? Hivi hujui kama hiyo ndio ilikuwa ratiba yetu eh? Na ndo balance ya wote katika hii nyumba. Yaani wewe umechukua mkate wote umekula. Yaani hujauliza yoyote wala nini, umekula, umefyeka, umekimbia. Ukutaka hata kubaki hapa.
Nini? Yaani mimi niwakimbie nyinyi? Kwa kipi sasa? Hasa wewe binti Komwe. He, mimi nimeamka asubuhi, nimekuta kamkate mezani, nikala. Baada hapo nikaona hamna cha kufanya, hamna kipya, nikaondoka.
Sio uliona hamna jipya, ulikimbia baada ya kugundua ulichokifanya humu ndani. Wewe wezekani mkate mmoja mzima peke yako kweli?
Nini? Yaani kitu kidogo unavyokikuza eti mkate mzima. Sema kamkate kazima. Mimi haiwezekani na umri wangu huu na utu uzima huu unilishe kamkate kamoja kazima, alafu useme nimetosheka. Hasa nikimbie kwa lipi sasa?
Aha, hasa kama mkate mzima haukutoshi baba. Aya, tuambie ni kipi tukupe ili uweze kutosheka?
Wewe, hilo ni swali la kitoto, swali ambalo sistahili kuulizwa mimi na utu uzima wangu huu. Ila anyway, kwa kuwa umeuliza, acha nikujibu. Mimi asubuhi huwa sili sana, kwa kama nitapata tuchapati tu saba sawa, na tuvikombe tuwili twa maziwa sawa, na kama kutakuwa na tumaandazi basi tumaandazi tu saba tu nikishushia, safi, nitakuwa mulua.
Toba! Yaani chapati saba na vikombe viwili vya maziwa na maandazi sijui umesema sijui matano. He? Hilo tumbo au una mashine ya kusaga humo na kukoboa eti? He? Wewe baba mkwe wewe, hayo maisha sisi hatuyawezi.
Sasa unashangaa nini sasa? Si kihelehele chako au? Si umeniuliza mwenyewe. He, na ndo ukome sasa. Kuwa unaniuliza maswali ya hovyo, hivyo ndo inavyotakiwa kuwa. Unaniachaka mkate kamoja mezani, halafu unalialia. He, hicho ndo kipimo sasa nilichokuambia. Tena na hapo nimesema siri sana. Nikiwa moodless. Sijui unanielewa?
Hapana kwa kweli. Mzee, kama ni hivyo, ni bora uondoke urudi ulipokuwa. Utakuja utufilisi. Hasa we chapati saba. Jamani jamani, mtume roho yangu.
Nini? Yaani kama ndo ulikuwa unawaza hivyo kwamba hapa niondoke, sahau. Yaani mimi ndo nimefika. Yaani kama ni chuma ndo kimefikiwa kabisa na kimechomelewa humu humu. Labda nyinyi ndo mnipishe humu.
Yaani mzee, kwa hiko ambacho umeniambia, humu lazima utaondoka. Yaani kama ulikuwa hujui, humu lazima utaondoka, utake usitake. Hatuwezi kukuvumilia na hiyo tabia yako. Si unanielewa wewe mzee?
Na mimi ndo nimesema, mimi ndo nimefika. Mimi haiwezekani na umri wangu huu na utu uzima huu unilishe kamkate kamoja kazima, alafu useme nimetosheka.
Kisha umana huko. Hawa wanaweza wakakesha hao.
Hasa nikimbie kwa lipi sasa?
Tena huyo mzee na huyu Chiku wanavyopenda ugomvi. Ehe, sipati picha huko.
Ndo nimefika. Kwa hiyo kama ulikuwa unawaza kwamba nitaondoka, nimesema labda nyinyi ndo mtanipisha humu ndani.
Wewe mzee utanipasua kichwa kwa huu usiku. Ngoja pakuche alafu tutajua kitaeleweka tu.
Nyehe, na wewe vipi? Yamekushinda huko, mbona uje kutafuta kibonde eti?
Yaani huyu baba yako ipo siku itakuja kutokea lolote na tusije tukalaumiana humu ndani. Si unanielewa wewe?
Yaani mimi nilijua tu. Yaani wewe na yule mzee nilijua tu mtapigizana kelele, wewe utawasha jenereta, yule atawasha king'ola, mtasumbua maana nimekaa hapa nimejaribu kulala mpaka nimeshindwa. Na nikajua kabisa tu wewe lazima atakushinda huko, utakuja huku sasa kuniwasha jenereta na mimi.
Aha, asa unategemea ni kuachaje salama wakati yule ni baba yako wewe? Si unanielewa? Yule ni baba yako wewe. Kwa chochote alichokifanya lazima kila kitu kigeukie kwenye hii nyumba. Sasa amekuja wewe unakaa kaa tu, alafu unategemea na wewe ni kuacha wakati yule ni baba yako. Unashinda wewe kuongea naye mpaka mimi niende kupigizana naye kelele.
Kwa ulitaka mimi nikaongea naye nini sasa? Nikamchape makofi au nikamfanyeje? Nimbebe juu juu nimtupe nje? Au nikamfikie sasa?
Yaani sio tu kumchapa makofi na kumfikia, ni kumkamata kindumbwendumbwe na kumtupia nje huko. Ikiwezekana kumpeleka hata polisi. Haiwezekani anaenda na tapeli watu, atufanyie matukio, afu wewe upo tu unamwangalia tu, eh?
Haya, mama cha mdomo, wewe unashindwa nini kumkamata sijui kindumbwendumbwe na kumtupia sijui wapi kumpeleka polisi mpaka uje uniambie mimi? Wewe kinachokushinda wewe ni nini hapa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba vitendo unavyovifanya baba yako kwa wewe unavifurahia tu, eh? Huna chochote cha kusema au chochote cha kufanya, si ndio? Kwa hiyo unamwangalia tu mpaka aje tutie hasara humu ndani na kutuletea matatizo na kutugombanisha na watu, si ndio?
Yaani mimi nisikufiche tu, mimi nina mambo yangu kichwani na huyo mzee namjua vizuri. Yaani kamwe siwezi kupoteza muda kuanza sijui kufuatiliana naye sijui na nini. Nina mambo yangu kichwani na mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda kukaa tu hapa kupasuliwa kichwa kwa maneno, mishipa initoke kisa kubishana sijui na nani na watu wazima. Siwezi.
Yaani bure tu hapa. Na hapa sina mwanaume kabisa.
Nini? Chiku umesemaje?
Nimesema lililosemeka.
Mwenyekiti, mimi nimekuita hapa ili niweze kukueleza kuhusu jambo la wale matapeli wale wazee ambao wanatusumbua sana katika hiki kijiji. Aha, yule mzee Side na yule mzee Kigwangala. Ndiyo mzee, yaani hao wamekuwa ni kikwazo sana katika hiki kijiji. Yaani amani inakuwa haipo. Kila sehemu wanazungumziwa wao. Kila sehemu ni wao tu, wanakopa hawalipi. Ndio maana mara kwanza nilikuita nikakwambia, lakini hii ni mara ya pili nimekuja kukwambia kwamba tunaenda kutafuta njia mbadala kwa ajili yao wote wawili, japokuwa mmoja ndo tunaye hapa, mwingine hatujui alipo. Okay, mimi nimekuelewa kijana. Nilimuita mmoja nikaongea naye tena nikamkanya na nikampa vitisho. Nikasema arudishe madeni waliokopa au la sivyo tutakwenda kuwafanya kitu kibaya. Ndiyo mwenyekiti, ila cha ajabu yule mmoja wapo hatujui yuko wapi. Hapa tunaye huyu mmoja na yule mwingine, yule mzee Side, yule ndo anaongoza kwa kukopa na kufanya madubwasha yote. Huyu mwenzake ni kama kibaraka tu. Kwa hapo sasa tulikuwa tunataka tutafute namna ya kumpata yule mwenzake kwa kumtumia huyu ambaye tuliye naye hapa, huyu mzee Kigwangala. Aha, sasa huyu najua kabisa itakuwa yule kaondoka, kamwacha huyu mwenzake, anajua alipo. Huyu mwingine tukimbana, tukimshenyenta vizuri, lazima atasema. Aha, kwa hiyo unasemaje mwenyekiti? Twende tukamshenyente kabisa au tufanyeje? Tumfanyeje? Maana mimi mwenyewe ni mmoja wa watu waliokopwa, nina uchungu kweli kweli. Kwa mimi kama mimi nadhani nishamaliza majukumu yangu. Nimemfuata, nimemuonya, na nikamtishia. Kwa hiyo kama bado yuko kiburi, hataki kulipa madeni ya watu, basi itabidi tutumie nguvu kama ambavyo nimepewa mamlaka kwenye hichi kijiji. Ndiyo mwenyekiti, mimi hapa nimekuja kuchukua ruhusa yako tu. Kwa kama kumshenyenta, tukamshenyenta kabisa kweli kweli. Na mimi najua kabisa anajua mwenzake alipo. Akimtaja tu mara moja tutamfuata na kumrudisha hapa aweze kulipa madeni ya watu. Washa tufika kooni hawa mwenyekiti. Sawa. Ila kabla sijatoa ruhusa, nilikuwa nataka kwanza nijue. Toka nimemuonya nadhani itakuwa ni siku kama siku ya pili au ya tatu. Ngoja kwanza tutimize wiki, alafu tuangalie. Yawezekana bado anajifikiria namna ya kufanya mabadiliko, lakini asipofanya, kijana wangu, hapo ni moja kwa moja chukueni, kamata mbele kwa mbele, shenyenteni, atasema mwingine alipo. Hamna shida mwenyekiti, mimi nakusikiliza wewe tu. Pale utakaposema tu pap, vurumkeni, sisi tunavurumka moja kwa moja, maana tulivyo tuna hasira na uchungu kweli kweli. Wale wazee waisha tufika shingoni, hatutaki hata kuwaona, tunawatamani kweli kweli. Aha, basi sawa kijana, Cha msingi hapa ni nyinyi mtulie kwanza, mnisikilizie mimi. Mimi ndo naangalia muda ambao nimeongea nao mpaka muda ambao nimeweka kikomo. Wasipofanya chochote, basi mimi ruhusa yangu nitawapatia.